Sababu za mabadiliko ya bei hizi za mafuta kwa mwezi Agosti 2025 zimetokana na mabadiliko ya bei au gharama za ununuzi katika soko la dunia, gharama za uingizaji na uagizaji wa mafuta kutoka katika soko la dunia, pamoja na bima premium mpaka yanafika Zanzibar, pamoja na gharama za kubadilisha shilingi ya Tanzania kwa fedha za kigeni. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2025 ambazo zitaanza kutumika rasmi kuanzia siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kama ilivyo ada, huwa tunataja baadhi ya vigezo vinavyotumika katika kupanga bei hizi. Moja, huwa tunaangalia wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations. Huwa tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta hayo yanafika Zanzibar. Halikadhalika tunaangalia gharama za mabadiliko ya fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania. Pia tunaangalia kodi na tozo za serikali. Na mwisho, sio kwa umuhimu, huwa tunaangalia kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuzingatia vigezo hivi, ndipo mamlaka hupanga bei za mafuta. Bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2025 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, kwa mwezi Julai bei ilikuwa shilingi 2996. Kwa mwezi Agosti bei itakuwa shilingi 2978, imepungua kwa shilingi 18 sawa na asilimia 0.6. Kwa upande wa dizeli bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2907. Kwa mwezi Agosti bei itakuwa shilingi 3076, imeongezeka kwa shilingi 169 sawa na asilimia 5.81. Kwa upande wa mafuta ya taa hakutakuwa na mabadiliko, bei ya mwezi Julai itaendelea kuwa bei ya mwezi Agosti ambayo ni shilingi 3000. Na kwa upande wa mafuta ya ndege bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2370. Kwa mwezi Agosti bei ya mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2421, imeongezeka kwa shilingi 51 sawa na asilimia 2.15. Naomba kurudia, bei halisi kwa mwezi Agosti 2025 itakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli bei itakuwa shilingi 2978. Kwa upande wa dizeli bei itakuwa shilingi 3076. Kwa upande wa mafuta ya taa bei itaendelea kuwa shilingi 3000 na kwa upande wa mafuta ya ndege bei itakuwa shilingi 2421. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, naomba ufahamu kuwa sababu za mabadiliko ya bei hizi za mafuta kwa mwezi Agosti 2025 zimetokana na mabadiliko ya bei au gharama za ununuzi katika soko la dunia, gharama za uingizaji na uagizaji wa mafuta kutoka katika soko la dunia, pamoja na bima premium mpaka yanafika Zanzibar, pamoja na gharama za kubadilisha shilingi ya Tanzania kwa fedha za kigeni. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, mamlaka inaendelea kuwasisitiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya hivi.